Bella, aki nakwambia, he, yani hata afadhali wewe hata ukuingia kwa hiyo supermarket. Imagine nimeingia pale mtoto wa mzungu. Imagine anaambia babake, "Daddy, can you buy me that baboon?" Imagine kuangalia nyuma, naangalia, ananiambia ati mimi ndio baboon. Bella, imagine kameniita mimi baboon. Hebu niangalie vizuri, nakaa baboon surely?
Alafu ukamwacha aende hivyo.
Nakwambia nilitamani.
Uliacha uitwe babuni ukaenda, ingekuwa tuliogopa kukachapa, ingekuwa mimi ningekaekelea. Ha.
Aki nakwambia, nimetamani nikachapa lakini kuangalia wale mapolisi wenye wamesimama na babake.
Ulikuwa unangoja? Ulikuwa unangoja?
Niliogopa tu.
Ungemwekelea, ungemwekelea. Ingekuwa mimi ningemuona wo. Ha.
Sasa mzee wa kofia.
Nzuri.
Mzee wa kofia? Mzee wa kofia, huku kufanga? Si nidhani ulikufanga?
Ah, nimekufa, nilikufa. Naendea mkate na maziwa alafu nirudi kaburini.
Wow.
Alafu nyinyi wacha niwaambie nyinyi wasichana. Mmefika rika ya kuolewa. Inatakana sasa hivi mngekuwa mmeolewa, mmetoka kwa maboma za wazazi wenu. Mnakaa hapa mkiangalia angalia watu. Yaani mtu hawezi siku hizi huwezi kupita tu kuna amani. Mpaka lazima mnatukana watu. Mmefika rika ya kuolewa nyinyi.
Lakini unajua si bure. Huyu mzee kuna beseni zilipotea kwa plot na ni yeye aliiba. Mi chuki yangu si bure. Si bure namchukia. Hata ndio kwa sababu nilikuwa nataka tu angekuwa amekufa. Imagine ni mwizi, usimuone hivyo. Huyu jamaa ni mwizi, ni mwizi.
Lakini hapana, mzee wa kofia hakuangi mwizi hivyo sana. Anakuanga mtu hard working. Yaani ni mtu yani mwenye anakula kwa jasho lake.
Oh. Ama hizo vitu huwa anaiba anakuletea? Ndio kwa sababu unamtetea hivyo.
Ai, Bella.
Huwa anaiba anakuletea?
Acha za hivyo.
Charo.